Na mahubiri. Leo sitafundisha. Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia neema imebadilika. Leo nataka nihubiri. Haleluya.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo inasema kwamba usijidharau.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Usijidharau.
Yes.
Nimekuwa nikichunguza katika mambo ya rohoni, nikauliza Mungu, nitaongea na nini na watoto wangu? Waambie wasijidharau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hii kujidharau imekuwa silaha mojawapo shetani anaitumia sana. Ni kama kujidharau ni kama self suicide. Hiyo ni kama kujitia kitanzi mwenyewe. Ukijidharau ni nani atakupenda? Hakuna. Tulisema kwamba jipende kwanza, jipende wengine.
Yes. Amen.
Ukijidharau ujua kwamba hauna nafasi ya kupenda mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka nikuonyeshe kwamba, nikupatie mfano siku ya leo, kuna watu ambao walitengwa wakabaguliwa kwa sababu ya kasoro za miili yao. Walikuwa ni watu wanne, walikuwa na maisha mazuri, walikuwa naishi vizuri, walikuwa na nyumba nzuri, walikuwa na ndoa nzuri, walikuwa na watoto wazuri, lakini katika mahali kwa sababu ya matatizo ya kimaisha mwili ikapata shida. Na mnajua kwamba mwili ukipata shida kila kitu inaharibika, si ni kweli?
Mm.
Maisha inaharibika, marafiki wanapungua, hakuna uhusiano tena na watu wako tena. Kuna watu wengi katika Biblia, utasoma pamoja na mimi, hiyo iko katika Second Kings 7 inaanzia pale 8, tutasoma. Nao watu walikuwa wenye ukoma, na sidhani hapa kuna mtu ambaye ako na umri ambaye ameona mtu ambaye ako na ukoma. Mimi mwenyewe sijaona ukoma na sitarajii kuiona, lakini hii ukoma ni ugonjwa mwingine ambao unafanana na ugonjwa umetokea corona, maana inabidi utengwe. Magonjwa inahusu virus, inabidi utengwe. Na katika nchi ya Israeli kule Samaria kulitokea janga. Wacha niseme kwamba niite janga, maana ilifika, kuna mambo ilifanyika, kuna dhambi ilifanyika, ikawa watu wameendelea kumwasi Mungu. Ukisoma, maana sina nafasi ya kusoma hapo, ukisoma Second Kings 6 kuanzia pale 24 utaona ya kwamba ilifika mahali, na ni wakati wa Elisha. Ni wakati wa Elisha. Na katika kipindi cha Elisha kulikuwa na challenge nyingi. Na maandiko yanasema kwamba wakati huo katika nchi ya Samaria kulitokea njaa katika kipindi cha Elisha. Njaa ilitokea na aje? Maandiko yanasema kwamba kuna mfalme fulani anaitwa Mednani, mfalme wa Syria, akainukia Samaria. Na maandiko yanasema kwamba vizuri, alipoinukia Samaria, Biblia inasema kwamba alizingira Samaria. Na wakati unasikia taifa limezingirwa ama kaunti imezingirwa, ni kumaanisha kwamba hakuna kuingia wala kutoka.
Toka.
Mpendwa, ninaomba ya kwamba usiwahi kutana na jambo hili. Mimi nimewahi kutana na operation wakati nilipokuwa nakaa Turkana. Ikawa sasa hakuna mtu mwingine anapaswa kuingia katika maeneo fulani, kuingia kwa maeneo fulani, maana ni operation. Ilibidi ilikuwa ni operation ya siku 7. Na sasa watu walitabika sana. Kwenda kuchota maji unapigwa. Ukienda wapi unakuwa yani unafinyiliwa, unateswa. Lakini nashukuru Mungu maana nilipitia katika hiyo hali na sikuteseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuletee hiyo picture. Ukisikia kwamba mji umezingirwa, Ujue kwamba ni hatari imetangazwa. Samaria ikawa sasa walikula kila kitu walikuwa nacho,